Yes. Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Harakati za Msakatonge kinachoruka hewani kupitia YouTube channel yetu ya Macuptz. Leo tumepita kumtafuta msakatonge mwenzetu Mr. Lazaro, mtaalamu wa suti kutoka Kigoma mjini, mtaa wa Upendo. Leo tunahitaji twende na wewe bega kwa bega. Wakati mwingine unaweza kujua ukifika Kigoma labda utahangaika kupata suti au nani anaweza akakushonea suti za shughuli. Huyu ndiye mtaalamu wa suti. Huyu ndiye aliyenivalisha mimi mpita njia kwenye shughuli yangu ambayo kama ulivyoona nimependeza, basi ujue ni Mr. Lazaro. Twende wote mkamfuatilie.
Kwa majina anaitwa Lazaro fundi suti, na kwa wateja au kwa wananchi napenda kuwakaribisha sana. Sisi ni wataalamu wa kushona suti, ziwe za kike, ziwe za kiume, ziwe kwa ajili ya shughuli labda ofisi, vikundi, shughuli, sherehe. Ni kazi yetu kuwapendezesha kama mlivyoona namna mbalimbali ya mitindo ya mishono. Tuko tayari kwa kazi yoyote na tunatoa kazi kwa wakati. Msakatonge, hii ni suti. Hii suti inaitwa kaunda koti kwa namna tulivyozizoea kwa mazingira yetu, ili mweleze mtu aelewe, unamwambia hii inaitwa kaunda koti.
Kaunda koti. Yes. Hii ni kaunda koti alafu kuna kaunda suti.
Kuna kaunda suti, kuna kaunda koti, lakini pia kuna suti kamili, yaani suti ya koti.
Okay. Kuna utofauti gani kati ya kaunda suti na kaunda koti?
Sasa kaunda suti ni kama hii hapa. Hii ni kaunda suti ambayo unaona imekaa mkao wa shati, lakini nakshi zake unaziona, ili kutofautisha na shati halisi, lakini inakaa kwa nakshi za kiafsa. Na kaunda koti zinakuwa kwenye mitindo tofauti tofauti, namna ya kuzilemba nakshi zake. Kwa mfano hii hapa unavyoiona imelembwa, imenakshiwa, lakini ni ile ile kaunda suti ambayo ina mtindo wa kola ya shati, lakini pia ina mikono yake ya shati.
Kabla sijaja kwenye hii fani ya kushona, mimi niliwahi kujishughulisha na serving ya vyakula kwenye mashughuli mbalimbali. Kwa mfano tunaweza tukaitwa kwenye masherehe, tukawa tunahudumia chakula, wale watu ambao wana supply vyakula kwa wale watu mule ukumbini, nilikuwa nahusika na hilo jambo, lakini baadaye nikavutika na hii fani, nikaamua kujoin na mwenzangu, nikamwambia shida yangu, akanielewa. Basi akaamua kunifundisha, na yeye ndo mwalimu wangu alionifundisha mimi kuanzia mwanzo mpaka leo nafika hapa.
Aha.
Huu ni mwaka wa pili sasa.
Okay. Kwa hiyo Lazaro ni mwalimu wako baada ya kuwa umekizi vigezo na viwango vya kushona, na yeye ikabidi mshirikiane katika uendeshaji wa hii shughuli kwa pamoja.
Ni kweli
Okay, kati ya kaunda suti na kaunda koti, ipi inakupa uhuru wa kutanua mikono?
Kaunda suti na kaunda koti inategemea mapenzi ya mteja, lakini pia kaunda koti inakuwa na mazingira ya koti.
Na kaunda koti
Huwezi kujitanua kama umevaa shati, mara unyoshe mkono pandishe juu, hapana. Ina heshima yake na mazingira yake, lakini kama nilivyo hii, huwezi kupitia mazoezi ya kuinua vyuma kwa sababu imekaa kiheshima.
kama ulivyovaa kiheshima. Sawa. Lakini kaunda koti.
Lakini kaunda
Kaunda, yes.
suti inakuwa ni mkono wa shati ambao unaweza ukageuka nyuma ukageuza unavyotaka, kama hivyo ulivyovaa fulana wewe, haina tofauti.
Kwa hiyo hata chuma unaweza kunyanyua.
Hata chuma unaweza ukanyanyua, lakini kwa hadhi yake. Sasa hii huwezi ukanyanyulia chuma hii, ukiivaa hii ni ya kiafisa zaidi, huwezi ukaivaa ukanyanyulia chuma.
Sawa. Kuna changamoto zozote ambazo mnakutana nazo katika shughuli ya ushonaji suti?
changamoto zipo. Changamoto zipo. Kama unaweza ukashona nguo ya mteja lakini isimkae vizuri, Kukawa na marekebisho. Sasa yale marekebisho unaweza ukachukulia kama changamoto, kwa sababu unabidi uache ulichokuwa unakifanya. Tena hapo inawezekana ulimpa kazi yake kaondoka nayo, karudi kakukuta na kazi nyingine, inabidi uache ile ambayo ulikuwa unafanya. Tena inawezekana hapo hiyo ulikuwa unaifanya mteja anasubiri hapo, inabidi uiache uiweke pembeni, na mteja huko anakuangalia, unaweka kazi yake pembeni, unachukua ya yule ulompa jana ile kazi yake, inabidi sasa umfanyie, afu akiwa na haraka umpatie aondoke, na huku huyu sasa wa leo anasubiria. Hiyo ni moja ya changamoto nayo.
Changamoto huwa hazikosi katika kazi, lakini tunachokifanya kwa kuwa tumeamua kujitofautisha, tuna ratiba kamili. Yaani kwamba kwa mfano hichi tunaweza kusema ni kitabu kwa ajili ya kunoti ratiba kamili ya mteja achukue nguo lini, mteja ameleta leo achukue baada ya muda gani. Kama unavyokiona kimenoti, kimenajieleza kwamba kuna vipimo kamili vinanoti, lakini kuna sehemu ya tarehe ya mteja kuchukua nguo. Kwa kifupi, nadhani tumejitofautisha kiasi kikubwa kwamba tulichokiona kuhusu changamoto hizo ni kwamba wateja wao wanakereka sana kwamba umemwambia achukue tarehe 10 halafu inavuka inaenda mpaka tarehe 15, tarehe 20. Ili sisi kujitofautisha na kalenda hizo, tumejaribu kuweka sawa kalenda yetu kwamba ukipangiwa kuchukua tarehe 10 ni tarehe 10, ukipangiwa kuchukua tarehe 15 ni tarehe 15. Kwa maana kwamba kuondoa kero ambazo zimezoeleka kwa mafundi wengi kwamba kalenda mpaka zinamtoa mteja kwenye mstari. Kumbe sasa inaweza ikatokea wewe ukihitaji kazi yako mapema nje na ule muda wangu, kuna muda tunajioverwork, kwa maana kwamba sasa wewe mteja inabidi ukubaliane na bei, maana ya express, yani double charge. Nikiwa na maana kwamba ukitaka kwa muda unaotaka wewe, bei inakuwa zaidi ya bei ya kawaida.
Kwa mfano mimi nahitaji nipate huduma hiyo ya express kwa siku moja, suti naweza nikaipata?
Kwa siku moja suti unaipata. Kwa mfano mimi naangalia muda wangu kwamba kesho anachukua fulani na wewe unataka kesho kutwa. Kwa hiyo mimi naweza nikajiweka muda wa kawaida ambao ni wa kushona, lakini nitaandaa muda wa ziada ambao ni wa kushona nje na ule muda wa kawaida. Hata night tunapiga. Hata night tunapiga. Kwa mawasiliano tunapatikana kwa namba 0765 42 36 05. Hiyo ni Voda. Narudia 0765 42 36 05. Lakini pia kuna namba ya Tigo ambayo unaweza ukatupata pia 0652 76 13 19, 0652 76 13 19. Karibuni sana kwa shughuli za ushonaji, tunakaribisha sana. Maeneo ni mtaa wa Upendo Dispensary Kigoma mjini, yaani kwa ujumla ni mtaa wa Jaffa. Juu unakuta dispensary ya Upendo, katikati hapa jirani na duka moja kubwa la simu anaitwa Kaboboy, lakini pia jirani na ofisi ya Maboti, lakini pia tunatizamana na agent moja wa bia anaitwa Festo. Ukifika hapo hamna kupepesa, unaona kibanda kimeandikwa Lazaro fundi suti, Mr. Suti.
Tulikuwa na msakatonge mwenzetu Mr. Lazaro akiwa na kijana wake mwanafunzi wake ambao walishirikiana katika kuhakikisha kipindi hichi kinakwenda vizuri.
Chenu kipindi ni Harakati za Msakatonge, mtangazaji wenu ni Msakatonge.
Aliyenivalisha amevaa mwenyewe. Aliyenishonea vazi hili Mr. Lazaro, simama wapungie mkono. Nafikiri
Okay. YouTube channel yetu ni Macuptz.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ngoja kwanza.
Aya, ngoja basi
Ngoja kwanza.
Okay.
kwanza.
Malize kwanza.
Aha.
Okay. Okay. YouTube channel yetu ni Macuptz, presenter wenu ni mimi Msakatonge mwenzenu.
Sio mchezo.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike. Kama kuna chochote ambacho unachoweza kukiandika hapo, hebu andika. Pengine unahitaji nasi tukufikie kufanya interview, unaweza kutucheki, tutafika wakati wowote.